Wafanyikazi katika hospitali ya Maragua kaunti ya Murang'a walianza mgomo jana huku wakisusia malipo duni wanayolipwa mwisho wa mwezi na serikali ya kaunti hiyo. Wakizungumza na wanahabari, wafanyikazi hao wanasema wananyanyaswa kiasi cha kwamba hawapokei malipo yanayostahili kupewa wafanyikazi wanaotoa huduma kwa wagonjwa wa COVID-19. Wagonjwa waliokuwa wameenda kutibiwa walibaki kuhangaika kwa kukosa huduma muhimu za matibabu. Afisa mkuu wa afya serikali ya kaunti ya Murang'a, Kanyi Gitau, amewasihi wafanyikazi hao kurejea kazini na kuahidi kuwa watapokea mishahara yao pamoja na marupurupu mengine.
Yes, daktari.
Serikali kuu ndio ilisema wale watu wako frontline, wale wako mbele kwa kupigana na hii ugonjwa wa COVID ndio watapatiwa allowance, na wakasema ile kiwango ya pesa watapewa. Na hata hao wafanyikazi kama wale wa kuosha ama support staff, hata wao wamewekewa pesa yao yenye wanatakiwa kulipwa. Na sisi tumesema hiyo pesa ikifika tutawalipa wote wenye wamehusika na hiyo COVID.
Nimeleta mama yangu hapa asubuhi tangu saa 2 hajaonekana na daktari, na tutuambie ni nini inaendelea. Tunaambiwa tu tugoje tugoje, lakini hakuna mtu ako tayari kujibu maswali yetu. So mama anakuaga na ugonjwa ya sukari na sasa biggest worry ni sasa hajakula kitu, hakuna hoteli karibu, na sasa nitashindwa nitamfanyia aje, na daktari hayuko, hatuambii kama anakuja ama hakuji.
Na hiyo kazi yote hakuna ati risk allowance unapewa. Wakizalisha deliveries ni sisi tunaoshanga kila kitu, nurse akimalizana na kazi yake ni sisi. Kwa hivyo marisk zenye ziko nyingi zinakuanga kwa cashews. Sasa tumefika mahali tukaulizana aje, hii corona, pesa ya corona walilipa huku jana, walirukaruka, walifurahia, sisi hatukupata hata dururu.